Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News ya Kaskazini Mix ambapo utapata update za siku. Tanzania yakiri kutopeleka vipimo vya Ebola WHO. Kwa undani wa taarifa hii na taarifa nyingine nyingi, usikose kutembelea YouTube channel yetu ya Kaskazini Mix na kusubscribe, na pia kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshe Msangi. Mwishoni mwa mwezi Septemba, WHO ilitoa taarifa ambayo ilaumu Tanzania kwa kutotoa ushirikiano juu ya uchunguzi wa wagonjwa walioshukiwa kwa dalili za Ebola. Chini ya kanuni za afya za kimataifa, makubaliano ya kimataifa ambayo Tanzania ni mwanachama, ni nchi inalazimika kuiarifu WHO mara tu inapotokea milipuko ya magonjwa makubwa kuambukiza ambayo yanaweza kuwa hatari kwa majirani zao na ulimwengu. Mwalimu amesema taarifa zinazoenezwa dhidi ya Tanzania zinaifanya serikali kuamini kuwa kuna njama za makusudi za kuichafua nchi hii. Tayari nchi za Marekani na Uingereza zimeshatoa angalizo kwa raia wake wanaopanga kuzuru Tanzania kuchukua tahadhari juu ya tishio la maambukizi. Mlipuko wa Ebola unaendelea kushika kasi mashariki mwa nchi jirani ya Tanzania, DRC, na tayari zaidi ya watu 2000 wamepoteza maisha tangu mwaka 2018. Waziri Mwalimu amekiri kuwepo wa ugonjwa huo mashariki mwa Kongo unaleta tishio kubwa kwa Tanzania kutokana na mwingiliano wa raia wa nchi hizo mbili. WHO imeeleza wazi kwamba licha ya kwamba ina wasiwasi kuhusu ukosefu wa uwazi, haina ushahidi wa kuwepo kwa Ebola nchini Tanzania. Mwakilishi mkazi wa shirika hilo nchini Tanzania alikutana na naibu waziri wa mambo ya nje ya nchi kwa kusisitiza kuwa hajasema kuwa kuna Ebola Tanzania.